Mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza aliponea kubanduliwa mamlakani kwa mara ya pili miezi kadhaa baada ya kuponea tukio sawia. Uhusiano wa Mwangaza na wawakilishi wadi umekuwa na utata tangu kuchaguliwa kwake, jambo ambalo limefuatia kuonyeshwa lango mara mbili bila mafanikio.
Kwa mara ya pili bunge la Seneti lilimwokoa gavana wa Meru Kawira Mwangaza baada ya kusikiliza kesi ya kubanduliwa kwake siku mbili mfululizo. Lakini Mwangaza si mgeni wa kubanduliwa na wawakilishi wadi, kwani Disemba mwaka uliopita gavana huyo aling'atuliwa na wawakilishi wadi 68. Miezi minane baadaye wawakilishi wadi 59 walimbandua Mwangaza kwa mara ya pili kupitia mjadala uliowasilishwa na kiongozi wa wengi Evans Mawira. Katika mwezi wa Disemba mwaka uliopita, Mwangaza alibanduliwa na makosa 6 ikiwemo mapendeleo, kufuta wafanyikazi kinyume cha sheria, uteuzi haramu, kumteua mumewe Murega Baichu kama balozi wa Hustlers na mengineyo. Ikilinganishwa na makosa yaliyotajiwa katika kubanduliwa kwake mwaka huu, wawakilishi walitaja makosa 7 ambapo mawili tu yalikuwa tofauti na yale ya Disemba, ikiwemo kudhihaki viongozi wengine na kuipa barabara jina la mumewe kinyume cha sheria. Hata ikiwa gavana Mwangaza ameokolewa na maseneta katika matukio yote mawili, mwaka uliopita kesi ya kubanduliwa kwake ilisikizwa na kamiti maalum ya Seneti ambayo ilijumuisha maseneta 11 wakiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Kesi ya mara hii hata hivyo ilifanyiwa kikao na maseneta wote kwa siku mbili mfululizo. Cha kutafakari ni kuwa kama mwaka uliopita makosa aliyowekewa Mwangaza yalifutiliwa mbali, maseneta wakidai kuwa ushahidi uliotolewa haukuthibitisha vya kutosha. Jambo lingine ambalo lilijitokeza katika kubanduliwa kwa Mwangaza mwaka huu nikiwemo matamshi ya kudhalilisha kutoka kwa viongozi tofauti wa Meru, ikiwemo mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi, matamshi ambayo yalionekana kupandisha maseneta mori, wengi wakidai kuwa matamshi hayo hayakufaa. Kadhalika, baadhi ya maseneta pia wamedai kuwa kubanduliwa kwa Mwangaza kunahusiana na siasa duni za Meru, wengine wakipendekeza kubanduliwa kwa viongozi wote wa kaunti hiyo kufanya uchaguzi upya. Huku gavana Mwangaza akiokolewa kwa mara ya pili na maseneta, swali la ikiwa wawakilishi wadi watambandua tena linabaki kuwa kitendawili, kwani maji ya siasa za Meru bado hayajatulia. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.